Leo tumenishinda, tumenifurahi sana.
Mchezo ulikuwa mzuri, tulijua na Congo wana strong team, wana wao watataka kushinda, lakini nafikiri tuliweza kumanage pressure yao, tuliweza kumanage pia, tumecreate nafasi hatukuweza kuzitumia. Inabidi turudi kwenye pitch, turudi kutafuta wachezaji ambao wanahisi wanaweza kutupatia matokeo. Nafikiri ndio phase ambayo imebakia.
Mataifa makubwa tumeona kabisa yalivyokutana na mataifa ambayo walikuwa wanaonekana kama ni underdog, lakini umeona jinsi walichokifanya. Lakini yote inaonekana kabisa kwamba tukijiandaa vizuri wote kwa pamoja, tukijua umuhimu wa mashindano haya, naamini kabisa iko siku na sisi tuonekana kati ya watu ambao wamefanya maajabu.
Mashindano yalikuwa mazuri, mashindano yalikuwa mazuri, kundi letu lilikuwa gumu gumu, halikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tulichopata. Kwa hiyo tutajipanga kwa siku nyingine.
Kwanza tumeingia na plani ambayo tunahitaji kuzuia tusifungwe, lakini kipindi tunazuia tuwe tunashambulia. Kutokana na mchezo uliopita tulikuwa tuko chini sana, kwa japokuwa tulipata goli lakini tulikuwa tuko chini, lakini leo tumeingia kwa plani ya kushambulia, lakini pia tulinde sana kwa sababu muda wote tunaweza tukapata goli. Kwa hiyo nafikiri mchezo hapo ulianza kuwa mgumu, tukajisahau sana, tukawa tuko chini na muda umezidi kuenda tukazidi kuwa chini na tumechoka, so nafikiri that's why tumepoteza mchezo.
Ilikuwa mchezo mzuri kwa sababu nimecheza na marafiki zangu, nilikuwa nao Yanga wote wawili, na mechi imepita vizuri, na mi namshukuru Mungu kwa sababu sisi tumefuzu.
Pengine kurudisha mpira kwetu sisi ilikuwa ni sehemu nzuri labda ya kujilinda. Nafikiri wengi hawajapendezwa kwa sababu tumeonyesha kwamba tuna uwezo wa kufunga, tuna uwezo wa kutembea na mpira, tuna uwezo wa kupiga pasi za mbele, lakini confidence yetu ilikuwa chini, na ni kitu ambacho binafsi yangu nakiri ni moja kati ya vitu ambavyo hata mimi sikupendezwa navyo.
Tumeweza kuvuna alama 2. Maana yake ni kwamba timu yetu imeimprove kwa kiwango kikubwa sana. Hasa muhimu si hiki ambacho kimepotea, muhimu tunajiandaaje na AFCON inayokuja, tuweze sasa kukusanya pointi nyingi kutoka 2 kwenda pointi nyingi zaidi, na hatimaye twende hatua inayofuata.